Watu wetu, mtu asiwadanganya kwamba siasa ni kitu mbaya. Siasa ni kila kitu. Politics is everything. Rasilimali ya taifa inagawanywa kupitia kwa siasa. Wewe ukisema upendi siasa, inamaanisha wengine hawana kura, wengine hawana vitambulisho. Vijana, tafuteni vitambulisho tujikomboe. Mimi nimekaa chini nikajiuliza, mimi ni RC, niko huko nafanyia watu wengine kazi. Huwezi kuja kufanya kazi nyumbani kama wewe ni RC, unafanya kwingine. Lakini nikikuja nyumbani naangalia vile watu wetu wanaishi maisha, mimi niliamua kuweka kazi chini, nikasema wacha niende kwa siasa. Nikaambia watu wa Trans Nzoia, haya ndio maono ambayo niko nayo, munipatie kura niweze kufanya hii kazi. Watu wa Trans Nzoia wakakubali. Wakenya walikuwa wamesema Natembeya amewacha kazi na akienda kuanguka itakuwa namna gani? Watu walikuwa na wasiwasi namna hii. Lakini mimi niko na belief, niko na imani kwa watu wetu. Hata hapa Kabras niko na imani na nyinyi ya kwamba ikifika tarehe 27 mutatoa uamuzi ambao ni wa hekima, uamuzi ambao kujiangalia sisi wenyewe. Huo uamuzi kuchagua nani? Kuchagua nani? Uchaguzi wa by election wa tarehe 27 tuko na candidate wawili peke yake. Kuna Seth Panyako na kuna Kibet Faruk, hao wawili. Maana ndio kwanza akienda mkutano haongei, ni Seth Faruk anaongea. Ni Faruk anabeba nini? Pesa. Ni Faruk anatukana sisi. Faruk anakuja kutupangia sisi kazi. Imagine Faruk ndiye anaamusha Wetang'ula kuongea, anaambia kaa chini, anaamusha Mudavadi kaa chini, alafu yeye anaongea. Bandu bekwa na anua kuloka. Mtu ambaye hawezi kuchaguliwa huko Turbo anakuja kupangia sisi kazi. Wale watu ambao mnaamini viongozi wenu wao kule kwa ile kule meza wanakuja kupangwa na karani ya president. Nyinyi mnakubali maneno kweli? I speak with a lot of bitterness. Maana hawa mama wamezaa wanaume. Nyinyi mnaonaje mtu mgeni kuja kupangia sisi? Alafu anajifanya atanaongea kabarazi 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 ile ya pesa 8 ile kidogo hata ambayo haelewi. Hata wanasema hii Waluhya ukiongea na lugha yao wanakupigia kura. Nyinyi mtakubali maneno kweli? Sisi tunataka kujikomboa. Na ndiposa mimi nimesema 2027 watu wangu lazima tukue tayari, ama namna gani? Kwani wale wengine ambao wanataka kuwa mapresident walizaliwa namna gani? Mababa mama yao walibeba miezi ngapi? Si miezi 9? Hata wangu walibeba miezi 9 na nusu kidogo, hata nikawashinda kidogo. Sasa tumesema pia sisi kule mbele tunaenda, ama namna gani? Na nyinyi watu wetu, jamii namba 2 katika taifa la Kenya, mmekuwa waoga kuendesha taifa la Kenya. Imefanya kwamba Wakikuyu wameongoza mara 3, Wakalenjin majirani wetu mara 2, wanajipanga mara 3, na jamii ambayo namba 2 katika taifa la Kenya bado tuko na uoga. Nataka kuwa deputy, nataka kuwa waziri, nataka kuwa nini. Mnakuja kuletewa vitu hapa wakati wa by election, mnaambia hii barabara inalimwa, matrakta inakuja, huyu atapewa kazi, huyu ataambiwa nini. Hii vitu yote mbona hakuna wakati hakuna by election? Tunatafuta nafasi pia twende kule mbele, wengine watuombee. Kwa namna gani? Tumeomba, tumechoka, ama nyinyi hamjachoka? Tunataka kwenda kwa hiyo meza by right. Kiongozi wetu wa kisiasa kama jamii wa Luhya amekuwa Raila Amolo Odinga hii miaka yote. Tumekuwa kwa ODM, tumepigia Raila kura, tumepiga tukirudia. Sasa saa hizi Raila Mwenyezi Mungu amemchukua, si ndio? May his soul rest in peace. Lakini from now henceforth, hiyo meza ambayo mambo inapangiwa, hatutumii nyumba ya mtu mwingine. Tunaenda na nyumba yetu, si ndio? Sisi tunatosha kwenda kwa hiyo meza, na Mluhya akiongoza taifa la Kenya, mimi niko na hakika hata jamii ndogo hapo chini watapata haki yao. Saa hizi wamechukua mambo ya polisi, wanachukua mambo ya jeshi. Hapa Kabras South watoto wangapi wamechukuliwa kwenda kwa jeshi? Alafu wanatudanganya kwamba walisaini mkataba ya kwamba 30% ya share zote serikali ati Waluhya watapata. Tumeona hiyo maneno kweli?
Sisi ni watu ambao tunatongozwa tongozwa tu, ni kama ukitaka kushika kuku unamtupia mahindi anaingia hivi na unafunika rute luno tilengo. Mnakubali maneno kweli? Mnakubali? Sisi tumechoka kutumiwa ama namna gani watu wetu? Sasa mambo ya watu kuja kutupanga sisi tumekataa. Na watu wetu vile mmeambiwa kuna pesa mingi inakuja hapa. Hii pesa ni ushuru wenu. Hakuna siku wametuambia ile pesa wanatembea nayo kwa magunia inatoka wapi. Hiyo pesa ni ushuru yenu, mkuje mkule hiyo pesa. Tunaelewana? Lakini msikubali wale ambao wanaleta pesa watukane, watusi viongozi wenu. Maana wakati wanatusi viongozi wenu, watoto wenu wanasikia, watoto wenu wako na nyinyi mnapiga makofi. Mkipiga makofi wakati Khalwale anatukanwa hapa, wale watoto ambao wanajua Khalwale wanaamini kwamba kumbe Mluya hawezi kuwa kiongozi. Wakianza kutukana viongozi wetu, we walk away. Ama namna gani? Ama tunanyamaza, msipige makofi, mkule pesa, mwende nyumbani. Ile moto ambayo tuko nayo kwa hii by election ni kwamba tunakula kwa Ndakwa, si ndio? Tunapiga kura kwa Seth Panyako. Tuko pamoja? Tunakula kwa, tunapiga kura kwa kula, kura, kula, kura. Na huyu Seth nimemwambia, maana hii Kakamega yetu mlichagua viongozi ambao wote ni wanaume, lakini wanatembea na mikia katikati ya mguu. Nimeambia Seth, tukikuchagua hatutaki uoga. Tunataka MP akuwe kama Soita Shitanda, akuwe kama Martin Shikuku, akuwe kama Boni Khalwale, si ndio? Mwanaume ambaye anakuwa na makende kama ya kifaru, hapana kuwa mtu muoga. Tumeelewana watu yangu? Mimi naambia kuna kiongozi hapa Kakamega ametuma chief officer ati amekuja na nyuki. Hivi karibuni mtaona nyuki hapa zikitupa hapa. Viongozi ya Kakamega si wako na shida gani? Lakini ikifika wakati wa kupiga kura, tunataka mabadiliko watu wetu. Tumeelewana? Tumeelewana? Tunataka mabadiliko, tukuwe na viongozi ambao wataangalia maslahi ya watu. Ukitembea hii Kabras, kila mahali watu wamepanda miwa, lakini miwa imeleta watu wetu umaskini. Tumeambia hao Wahindi wapime miwa ya mkulima kwa shamba, wamekataa. Wanakuja kupimia hapa kwa factory, wanakuambia kilo ambao wenyewe wanataka. Wameandika vijana wetu, wanawalipa mshahara pesa kidogo, si shilingi 8,000 ama ngapi. Hakuna hata permanent, watu ni casuals tupu. Hii utajiri ya miwa haikuja hapa, ndio mnaona hapa Kabras, ukienda pale Malava iko bank, iko bank. Maana pesa yetu haikai hapa, pesa yetu inakaa Kakamega, inakaa Webuye na inakaa Nairobi. Watu watakuwa matajiri namna gani? Tumekuwa maskini ya mwisho, tunafanya kazi. Ukienda kule sehemu zingine, mambo ya kahawa inaangaliwa vizuri, mambo ya chai inaangaliwa vizuri, mambo ya maziwa inaangalia vizuri, lakini mkulima wa miwa na mahindi ambaye ni Mluya, tabu juu ya tabu. Tumesema wacha Mwenyezi Mungu atupatie uhai ifike 2027 tufanye mambo. Kwa muda mrefu sisi Waluhya tumetegemea watu wengine kuja kukomboa sisi. Wakati huu sisi wenyewe tujikomboe. Sisi wenyewe tujipeleke kwa hiyo meza. Sisi wenyewe tuhakikishe kwamba watoto wetu wakisoma, hata kama wameuza shamba, mtoto amefika university, wakati wanaajiri wengine, pia watoto wetu waajiriwe. Ama namna gani watu wetu? Haiwezi kuwa watu wengine wanaajiriwa na sisi tunaambiwa sisi ni watchman, sisi ni maaya, sisi ni wapishi, watu wa kuchimba kaburi, watu wa kuchanja kuni kwa matanga. Nyinyi mnakubali maneno bwana? Mnakubali maneno? Kura ya 2027 ambaye inaanza na Panyako ni kura ya kukomboa Mluya, kujikomboa kutoka kwenye minyororo ya umaskini na hii madharau ambayo tunaonyeshwa. Mpaka mtu anatoka hapa, mtu ambaye hana kazi ambaye inajulikana, anakuja kusomea sisi kwa sababu ya umaskini. Jua maskini unaambiwa chochote tu, unaambiwa chochote tu. Hii maneno tumekataa. Na mimi nimesema hata kama nikikuwa governor, wacha niongee, wacha wanifinye. As long as wananifinya na najua napigania watu yangu, let them do whatever they want to do. I do not care. Mimi I don't care. Wale jamaa ambao walijitolea kupigania uhuru walijua kwamba mzungu wako na bunduki au wako na panga.
Mimi najua Ruto ako na EACC, ako na polisi, ako na DCI, ako na kila kitu, lakini tunasema kwa minajili ya jamii yetu, kama hatuwezi kukomboa jamii yetu by 2027, sisi tumeisha. Hakuna haja kuwa governor, hakuna haja kuwa senator, hakuna haja kuwa MP. Lazima watu wetu watoke kwa umaskini, si ndio? Watu wetu, imagine ukienda Nairobi uone watchman amevaa uniform, usimsalimie kwa Kiswahili, mwambie tu kwa Swahili na anakujibu kwa Kiluhya. Hii ni ungwana kweli? Kukuwa watchman sio mbaya, lakini tukawe watchman kwa jeshi tugawane equally, watchman tugawane equally, mambo ya kuchimba kaburi pia tugawane equally, ndio? Haiwezi kuwa ati kazi mbaya ni ya jamii moja peke yake. Yeye hatuwezi kubali. Na wewe Ruto, elewa hiyo maneno. Hii Kenya sio yako, hii Kenya ni yetu sisi wote, si ndio? Lazima tupange Kenya vizuri. Na mimi nikikwambia hii maneno usikasirike, maana Kenya sio shamba yako. Ama namna gani? Kama uongozi unakushinda, wachana nayo. Wamama wenzao, wanaume wengi wengine wachaguliwe, tuongoze taifa la Kenya ikuwe modern state. Ama namna gani? Wangapi wanakubaliana na mimi na hiyo maneno? Huko nyuma mnasemaje? Huko nyuma tuko pamoja, tuko pamoja. Haya, nikisema harambee, sema one time, ndio? Harambee, harambee, harambee. Haya, nikisema harambee tena sema Panyako, ama namna gani? Harambee, harambee, harambee. Watu wa Kabras, wacha niwaambie jambo la mwisho. Heshima ya watu wetu imeanza kurudi kwa sababu ya wanaume kama Khalwale na mimi tunaongea kuhusu mambo yetu. Wanasema tunafanya ukabila, hatufanyi ukabila, tunaongea vile watu wengine wanaongea. Ukienda Rift pale kiongozi yao ni Ruto, si ndio? Ukienda Nyanza alikuwa Raila, wamekuwa mayatima. Ama namna gani? Ukienda Ukambani unapata Kalonzo Musyoka, si ndio? Sisi tukiongea Western, viongozi wetu ni Mudavadi na Wetang'ula, lakini hadi ni wanafanya kazi gani huko? Wamekaa kwa serikali 70 years, moja 40, mwingine 30, total of 70 years. Angalia vile tunakaa. Hata barabara hapa nimeangalia, hakuna barabara, ni tabu tupu. Hata hapa Malava nasikia hakuna choo, hakuna maji, hakuna hospitali, hakuna bank. Na Malava is the richest sub-county, the richest constituency in Western ni Malava. Ona umaskini vile tunakaa. Hawa mama wote ambao wamefunika vitambaa hawajui hata saluni inakaa namna gani. Tunataka wamama wetu pia wakae kwa mashini, si ndio? Kwa dryer, si ndio? Tunataka wamama wetu wajipake mafuta ile ya kufinya, sio ile ya kukokota, hapana. Uweze kujipaka mafuta, unakamulia ng'ombe na unajipaka ingine. Hiyo umaskini hatutaki, si ndio? Mimi niko very serious, tunaenda Kanaani watu yangu. Mambo ya Misri hatutaki, si ndio? Tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Haya, mimi nataka tupige tawe moja, alafu nimuite MP wetu. Ana atashika hiki. Unajua mambo ya tawe? Mambo ya tawe ni kukataa mambo yote, na kama uko hapa na uwezo kukataa, utaenda na mashetani yote. Haya, funga mkono. Funga hivi. Nikisema kitu mbaya unasema tu tawe, si ndio? Na mnapiga kelele mpaka Ruto asikie kule State House kwamba Waluhya wameongea leo. Si atakuja hapa kesho kutwa. Ajue tumeongea, tutamngojea, tupatie pesa lakini hatumpatie kura, si ndio? Haya, funga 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 funga. Haya haya haya, umaskini. Umaskini. Mapendeleo. Mapendeleo. Ukabila. Watchman. Haya. Magonjwa. Mapendeleo. Nyinyi mko chonjo. Asante sana. Ningependa sasa kumkaribisha our next member of parliament for Malava, Mheshimiwa Seth Panyako.
Nani huyo anacheza na Panyako wetu? Chui ita mraruko. Nani huyo? Nani huyo anacheza na Seti wetu? Chui ita mraruko. Watu wa Malava kweli wanasema ni nani yeye? Chui ita mraruko.
Haya, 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 vandu va South Kabras mulembe, Gavana, kabla sijaongea na senator, nimewambia ule jamaa nilileta hapa ongee kama president wa TTI National Polytechnic, sio yeye. Kwa hivyo president amefika, na Gen Z wanasema mtu akijaribu kuiba kura, wanasema ataona cha mtema kuni. Wanasema wakijaribu kuiba ati watatambua kilichofanya mkia ya mbuzi kaangalia juu. Kwa hivyo salamia watu rais.
Harambee! Harambee! Comrades power! Comrades power! Comrades wisdom! Comrades transact! Comrades transact! Sisi kwanza tumefurahia sana kukuwa na kinara wetu hapa. Wangapi wamefurahia? Na mimi nataka niombe Mheshimiwa Natembeya mambo moja. Mimi kule Mumias East, East Wanga nimesimama kiti ya Member of County Assembly. Na mimi ni kiongozi na mimi ni katibu mkuu wa wanafunzi wote hapa Kakamega. Na wakati huu tunataka tuhakikishe ya kwamba sisi kama wanafunzi tunashikisha watu nusu milioni in the entire Western region. Na sisi tunataka kukuhakikishia Mheshimiwa, tunaenda kukusupport with 500,000 votes and you are our presidential bid come 2027. Mimi Mheshimiwa Natembeya nataka nikuulize kitu moja. Mimi nataka tutembee na wewe pamoja, tusaidie voters mobilization ili watu vijana wachukue kura, tukusupport for presidential bid 2027. Wangapi wanaunga Mheshimiwa Natembeya mkono? Wangapi wanaunga Mheshimiwa mkono? Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Mumesikia sauti ya Gen Z? Anatosha atoshi? Nyinyi watu wa TTI mmefanya kazi nzuri. Mmechagua rais wa nguvu, si ndio? Tuko na mkeni kutoka Bungoma ambaye anataka kuwa gavana wa Bungoma wa Tawe Movement. Mnamkaribisha? Haya.
Watu ya West muko? Wamama muko? Wazee muko? Na vijana nao muko tayari? Mimi natoka Bungoma na siku ya leo nimewaletea salamu kutoka Bungoma. Mnakubali? Mnakubali salamu ya watu ya Bungoma? Wanasema Bungoma ni one term. Hapa ni nini? Bungoma ni one term. Hapa ni nini? Na kitu kingine, leo hii mimi nimekuja hapa kuweka mkono Seth Panyako. Mtasimama na yeye? Akuwe mbunge wa Malava, aweze kubadilisha maisha yenu, muweze kuishi vizuri, aweze kupeana bursary, aweze kupeana scholarship, atengeneze barabara, atengeneze hospitali, wamama waende saluni, waishi vizuri. Hayo ndio mambo tunataka. Mambo ya jambo la pili, tuna viongozi watatu hapa. Kiongozi wa kwanza Seth Panyako. Kiongozi wa pili ni kijana yenyu, amepigania nyinyi miaka mingi, anaitwa Boni Khalwale. Mnamfahamu? 2027 tunataka Boni Khalwale akuwe gavana, mtasimama naye? Sababu gani nasema hivyo? Kila mwaka mnapiga, mnaweka waizi, si ndio? Mnaambia Boni Khalwale fukuza hii waizi. So kila mwaka Boni Khalwale anafukuza waizi. Kwa nini msiweke mtu ambaye sio mwizi badala ya kuweka mwizi? Ili mshikiweka Boni Khalwale ambaye sio mwizi, pesa iweze kufika mashinani, si ndio? Mtakubali Boni Khalwale akuwe gavana ya Kakamega 2027? Mtu mwingine tuko na yeye ni George Natembeya, si ndio? Yeye anasimama kama rais wa Kenya, mtasimama na yeye? Mtu asiwadanganye kuwa Waluhya tuko wengi, Waluhya tuko wengi, si ndio? Waluhya wako Kakamega, si ndio? Waluhya wako Trans Nzoia, si ndio? Waluhya wako Busia, si ndio? Waluhya wako Vihiga. Waluhya wako Eldoret zaidi ya 100,000. Waluhya wako Nakuru zaidi ya 100,000. Waluhya wako Nairobi karibu milioni 1.5. Waluhya wako Kiambu wale wanafanya kwa mashamba zaidi ya 500,000, si ndio? Waluhya wako Mombasa, Waluhya wako Kwale, Waluhya wako Kilifi, hata Waluhya wako hapa Kisumu, si ndio? Hawa Waluhya wote tukiweka pamoja hatuwezi kuwa rais. Tunatosha ama hatutoshi? Natembeya anatosha ama hatoshi? Mtasimama na yeye? Na mkisimama na Faith na Seth Panyako, mtakuwa mmesimama na Natembeya. Sababu wale watu wanatoka kule Rift Valley wanakuja kuangalia Natembeya ako na nguvu ama kama hana nguvu. Wanaangalia Khalwale ako na nguvu ama hana nguvu. Na nguvu itapimwa wakati ya kupiga kura, si ndio? Mtakubali mkula pesa yao, lakini kura mpe Seth Panyako.
Ni rafiki yangu. Ndakwa tulisoma naye Kibabii. Ndakwa tumefanya naye kazi Migori. Lakini niliambia yeye ndugu yangu kwa saa hizi wacha Seth Panyako afanye kazi. Sababu si yako na kazi nyingine. Amekuwa kama ile fisi inaangalia kwa maji inaona nyama kubwa. Ikiwachilia kumbe hakuna nyama. Si atapoteza hii kiti. Kwa haya machache mimi naomba hatungeweza tutaweza kurudi hapa tena. Lakini Natembeya na Khalwale hawataweza kuja hapa. Tunataka waende watafute kura kule nje, si ndio? Mtakubali waende Kisumu? Mtakubali waende Eldoret? Wasipokuja nyinyi tembeza jina lao. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu awabariki. Asante sana.
Basi bandu banje mrembe hali, kwa sababu ya hali ya anga nitakuwa mfupi sana, lakini kitu ya kwanza nataka kuanzia hapa mahali tuko. Sheria ya Kenya inasema kwamba ukiwa na kazi mahali, Wakenya wa area hiyo wapate 70% ya kazi ambayo iko mahali hiyo. Si ni ukweli? Numunjira shepunge iria na hakikisha ni 70% mti factories ya Sibiri Butali naenda West Kenya imeandikwa watu wa wapi? Wa hapa. Zikalikario. Noshi mrenyamurio tao. Mrenyamurio. Eshindu shindi. Sisi watu wa Malava tunazalisha bilioni 2 kila mwaka ambayo inaitwa SES. Hii SES inaenda kule Kakamega, wajamaa wanararua huko. Tunataka hiyo SES irudi hapa Malava, itengeneze barabara ndogo ndogo, vijana wapate kazi, wamama wapate kazi, iweke mataa kwa hii barabara, si ndio? Bwana, mkinipeleka huko, mimi nitahakikisha hii barabara kutoka hapa kambi ya Mwanza ipite hapa mpaka Ingabila, iende mpaka Lukume, iende mpaka Mtuma, irudi kwenda Samiti na ingine iende na Bahoro. Tutahakikisha hii barabara imewekwa nini? Lami. Sikalikario. Mumesikia kule Malava hospitali yetu ilitoka level 4 ikakuja level 3. Mtu ambaye alipewa nafasi ya kikatiba kulinda haki ya watu wa Malava katika bunge ya Kakamega, kulinda pesa ya hospitali ya Malava, alikuwa ni mtu wa kupaka nywele rangi na kuweka ikuwe nyeupe hapa. Amelinda hospitali ama ameuza? Si ameuza? Kama ameuza hospitali, mkimpa ubunge, si atauza constituency yote? Mwenye CDF mtakuwa mnaenda wapi? Chepsaita. Mnasikia hiyo maneno? Bana vile uranga kubira lala mnamra kweli, mnamra kweli. Hapa Malava yetu ndio makao makuu ya Wakabarasi, lakini Malava hata choo, yani choo ya choo wa vile Malava talo. Hakuna choo Malava, hakuna soko Malava, hakuna lami Malava, hakuna hospitali Malava, hata polisi inakaa kama zizi ya ng'ombe, hakuna kitu kwa hiyo polisi. Nyinyi mnanipa ruhusa niende nirekebishe hiyo maneno? Mnanikubalia niende nitengeneze hospitali ya Malava ikiwa level 5? Mnanikubalia nimalize MTC na nipanue? Mumenyoko refuge mpaka mpa kukura ita. Mnamba.